Bado tupo Mashariki ya Kati. Bado tupo hapo Mashariki ya Kati ambapo ndio tunaangalia hasa kuhusiana hasa kwanza ni kutokana na mgogoro unaoendelea kati ya Israeli na Palestina.
Ndiyo. Na Palestina.
Yes, kwenye vipindi vilivyopita tuliangalia kwanza kutokana na ile ancient history kuhusiana na uhalali, nani mwenye uhalali wa kumiliki ardhi ile ya Palestina. Ndipo tulipotokea upande wa Uru ya Wakaldayo kule Mesopotamia, Iraki kwa sasa.
Ndiyo. Mesopotamia. Sawa.
Yes, ambako Ibrahim alitokea kuja mpaka Palestina. Na tuliangalia tukasema Palestina pale Ibrahim aliwakuta wenyeji. Yes, kwa sababu yeye aliambiwa na Mungu utoke huko uende mpaka mahali nitakapokuonyesha. Na mahali alipo kuwa anaonyeshwa ni wapi? Ni hapo sasa Palestina.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini tukaona alipofika pale Palestina amekuta wenyeji wako pale Wakanaani ambao walikuweko wako hapo Wakanaani. Kwa hiyo wamekaa nao na baadaye njaa ikatokea, njaa imetokea, akasikia kuwa upande wa nini, upande wa Afrika kuna chakula ambako ni upande wa Misri hapa.
Hapo Misri hapo. Ehe.
Yes, akasikia pale.
Baada ya kufika pale Palestina kuna njaa bwana hapa.
Yes, amekaa njaa ikatokea. Baada ya kutokea Ibrahim akaondoka kuelekea wapi?
Misri.
Kuelekea Misri. Yes, amefika Misri, tukaona namna ambavyo alikuwa na mwanamke mrembo sana ambaye alikuwa ni bibie Sara.
Bibie Sara.
Kwa hiyo wakati wanaingia kwenye mageti yale ya Misri kuingia pale, wapambe wa mfalme wakamuona yule bibie, wakaenda wakampasha habari.
Ehe.
Unajua kuna watu wakuaga wapambe wapambe wale.
Ehe. Ya wapambe yale.
Yes, wakampasha habari mfalme kuwa kuna kifaa imeingia, ni hatari kweli kweli.
Ehe.
Mfalme naye akatuma sasa watu wake, hebu nendeni mkaulize hii kifaa imetokea wapi.
Sawa. Ehe. Ehe.
Yes, ndo wanafika pale, sio cha kawaida.
Maka si cha kawaida.
Ndio wanafika pale, wanakutana na nani?
Sawa sawa. Ehe.
Wanakutana hasa na Sara na Ibrahim na msafara wake.
Sawa.
Sasa tukasema siku ile kuwa watu wameshika mashoka makubwa kama ya kukatia ndovu au kama ya kuchinjia nyati na mapanga makubwa, wewe utasemaje?
Ndiyo.
Utasema mke wangu? Ikabidi Ibrahimu aseme ni nani? Huyu ni dada yangu.
Ndiyo.
Basi kwa baada ya hapo sasa wakaja wakagundua kuwa huyu sio dada yake, ni mkewe.
Ndiyo.
Ndio hiyo sasa kufanya compensation sasa ya Farao alichokuwa nakifanya, ikabidi ampe Ibrahimu dada anayeitwa nani?
Ehe.
Anayeitwa Hajiri.
Hajiri, sawa.
Hajiri kutokea Misri kwenda mpaka upande wa nini wa Palestina tena kurudi Palestina, kwa sababu ule mwanzo wakati Ibrahimu ameingia pale Misri na Farao alipogundua kuwa huyu kumbe ana dada mrembo kiasi hiki, wanasema kila mwenye dada hakosi shemeji.
Palestina, ndiyo.
Yes. Kwa sasa Farao naye akaona okay, kumbe tunaweza tukawa mashemeji. Kwa basi ikabidi sasa akampa mali, akampa na zile heshima zote za ushemeji na nini.
Ndiyo.
Basi tukaona namna ambavyo huyu sasa Farao baadaye anakuja kugundua huyu sio nani, sio dada yake, ni mke wake, ndo anampa sasa huyu Hajiri. Kwa Hajiri akarudi naye wapi? Akarudi naye Palestina.
Palestina pale.
Yes, amerudi naye Palestina pale, akaja akamzalia sasa nani? Mtoto Abrahamu ambaye anaitwa Ishmaeli. Lakini kwenye kile kisa pia tuliangalia namna ambavyo Sara alimshawishi mume wake Ibrahim azae na yule mjakazi ambaye ni Hajiri.
Okay. Mjakazi.
Yes, sasa yule Hajiri naye sasa unaona kama mambo haya wanawake yalivyo, alipoona yeye amepata ujauzito alafu bi mkubwa bado yeye ni mgumba, akaanza sasa pakachimbika pale ndani.
Hajiri, sawa. Alafu hajapata. Patachimbika ndani mwalimu.
Kwa hiyo ikabidi sasa bi mkubwa afanye namna ya kumwambia Ibrahim, hebu mtimue huyu mtu. Na huyu mtu kweli akatimuliwa na nini. Basi ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 16 pale inaonyesha Hajiri wakati amekimbia, malaika wa Bwana anakuja anamuuliza kuwa we Hajiri unafanya nini hapa? Kwa sababu nimemkimbia nani? Bibi yangu kule. Kwa sababu kule naona kumechimbika. Malaika anamrudisha anamwambia rudi ukanyenyekee, kwa sababu yule ni bosi wako.
Rudi.
Wewe nenda, mambo ya kutoka sina. Kwa tunaona anarudi tena. Sasa amerudi akafika pale, ikabidi anyenyekee. Baada ya kunyenyekea ndo anamzaa sasa nani? Anamzaa huyu Ishmaeli ambaye Ibrahimu alimpa jina hilo Ishmaeli. Kwa hiyo tulieleza siku ile kuwa Ibrahim alitoka na mali nyingi kutokea Misri, na alipofika tena, aliporudi tena Palestina, akawaambia wenyeji Pale, jamani, mimi sina pa kuzikia, naombeni mniuzie maeneo ili nipate pa kuzikia.
Misri.
Akawatriki kwa namna hiyo na wakamuuzia ambayo ndio Jerusalem kwa sasa.
Jerusalem pale.
So mpaka hapo tunaona namna ambavyo hawa wawili bado ni ndugu. Umeona, hawa wawili ni ndugu. Kama Sara mtoto wake alinenwa na Bwana, pia Hajiri pia mtoto wake pia alinenwa na Bwana huyo huyo. Yani baraka nani, Isaka amebarikiwa na Hajiri pia amebarikiwa. Ndio maana siku ile tukasema hawa ni watoto wa nani? Wa baba mmoja.
Wa baba mmoja.
Na Ibrahim hakuwa tuna watoto wawili, Isaka na Ishmaeli. Ibrahim alikuwa na watoto wengi sana. Alikuwa na watoto wengi wengi. Unaona, wake wa Ibrahim tunaowafahamu sisi ni watatu tu.
Wake wa Ibrahim.
Wake wa Ibrahim tunaofahamu ni watatu tu, kwa sababu alikuwepo Sara, alikuwepo huyu Hajiri, alafu na Ketura baada ya Sara kuwa ameshaondoka duniani.
Hajiri.
Kwa hiyo akaja akamuoa mwanamke mwingine anaitwa Ketura.
Ketura.
Lakini alikuwa na wanawake wengine pia ambao walizaa nao watoto, na ushahidi huu upo.
Tofauti na ambao wanafahamika.
Yes.
Okay.
Na ushahidi huu upo. Sasa labda ushahidi mimi ningetamani leo tuusome kabisa.
Hebu tuambie bwana, sasa
Tuupitie.
Usipoenda kinani?
Kwa ndani zaidi hatuwezi kuelewa.
Kwa vivid example tunasema hivi.
Yes, vivid example, yeah. Sawa sawa.
Mfano halisi. Si ndio mwalimu?
Yes.
Hebu tuambie mwalimu.
Kama una Biblia yako hapo kwa haraka haraka utanisaidia.
Nipitie hapa. Mwalimu.
Utanisaidia kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Sawa sawa.
Mwanzo 25 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Nipitie. Haya, ngoja nifungue hapa vizuri tu.
Wako tu hapo.
Wale sisi ni watu
Sasa ulimwengu sasa hivi umevunjika vunjika kwenye vipande vipande. Ndio nyinyi mnasema wa nje. Waswahili wanasema kitanda hakizai haramu.
Ni kweli.
Sasa nyinyi huku kwenye ulimwengu uliovunjika vunjika ndio mnasema wa nje. Lakini sio wa nje, ni watoto wake hao. Ndio.
Sawa. Mstari wa 6.
Ndio.
Lakini wana wa Masuria waliokuwa nao Ibrahim.
Aliokuwa nao Ibrahim.
Ibrahim akawapa zawadi.
Ndio.
Naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe.
Mwanawe, ndio.
Wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kedemu.
Sasa kama nilivyosema kipindi kilichopita kuwa uzao uliokubaliwa kurithi mahali ambapo mzee Ibrahim alikuwa amepanunua ilo eneo ulikuwa ni uzao wa Sara. Umeona Biblia imetuthibitishia. Maana huo mstari amesemaje? Huo mstari wa 6 amesema, lakini wana wa Masuria aliyokuwa nao Ibrahim akawapa zawadi, naye akawaondoa, si ndio? Katika mahali alipokaa Isaka mwanawe wakati wa nini? Wa uhai wake. Na hawa wengine hawa wengine wao akawapeleka, akawaondoa, akawapeleka upande wa nini? Wa Kedemu, ambayo Kedemu ni lugha ya zamani, lakini kwa sasa ni Uarabuni. Ndio Kedemu leo hii. Yes, ukiongea leo hii Kedemu manake ni Uarabuni.
Mwalimu, kuna maneno mengi ya Biblia inatakiwa mtu uyafuatilie. Ujue ni wapi huko.
Ndio.
Maana sasa hata siku ile ulivyosema Mesopotamia, kwa mimi sielewi kama ni Iraki.
Ni Iraki, yes. Ilikuwa ni Mesopotamia ni Iraki kwa sasa.
Ya sasa.
Yes, kwa hata hii Kedemu ni Uarabuni.
Ni Uarabuni.
Lakini ndo hapa sasa anasema hawa wengine akafanya nini? Akawaondoa, akawapeleka wapi? Huku. Sio kwa sio watoto wake, ni wanaye. Lakini ambaye mwana wa kurithi yote yaliyokuwa ni ya Ibrahim alikuwa ni mtoto anaitwa Isaka. Kwa ndo maana sasa turudi pale pale tuliposema kuwa hawa ni ndugu wa baba mmoja ambao mzee wao ni Ibrahim. Ya nini kupigana? Watoto wa baba mmoja, kwa nini mpigane? Umeona? Maana hiyo ni ancient history. Na hiyo ancient history sijamaliza, nataka niingie kwenye modern history, alafu nitarudi tena kwenye ile historia ya zamani sana. So taifa la Israeli hili kwenye hii modern history sasa. Taifa la Israeli lilianza kutambulika rasmi ya 948. Ndipo Umoja wa Mataifa ukalitangaza kuwa taifa rasmi, na baada tu ya kutangaza kama taifa rasmi, mataifa ya Kiarabu kama 12 yakajikusanya kwa ajili ya kulifutilia mbali ili taifa la Israeli. Yes.
Mataifa 12.
Mataifa 12 ya Kiarabu. Ili nitalielezea vizuri huko baadaye. Unaona? Lakini sio kwamba Wayahudi hawakuwepo Palestina. No.
Walikuwepo tu pale tangu miaka 1922, yani kwenye modern history. Wananunua ardhi, wanajenga nyumba na kila kitu. Kasoro tu ni pale walipotangazwa kama taifa rasmi na Umoja wa Mataifa.
Sasa kwa nini ni mwalimu aliamua kutaka kulifutilia mbali?
Sasa unajua tena Waarabu namna walivyo. Yes, Waarabu namna walivyo. Nitaelezea hizi sababu zote huku mbele.
Sawa.
Kwa hiyo ngoja tuendelee, alafu kwenye maelezo yangu utapata kwa nini waliamua kufutilia mbali ili taifa la Israeli.
Sawa.
Kwa hiyo wakajikusanya wakataka kuwafutilia mbali hawa nani? Hawa Wayahudi. It means kuwa kama wasingetangazwa kama taifa, maana yake wangeendelea kuishi kama ndugu, kama walivyokuwa wanaishi, kwa sababu Wayahudi walikuwepo pale tangu hiyo miaka 1922, lakini pale kuna Wayahudi ambao ni wa asili wamekuwepo miaka yote tangu hivyo walivyoondokaga hao wengine wameenda huko Ulaya na nini, wanarudi wanasema jamani, sisi ni Wayahudi ndugu zenu, lakini wanawaangalia sasa kama wamefanana kama wazungu wazungu nyinyi.
Kuna wengine walibakia.
Ndio. Kuna wengine walikuwepo pale. Kwa hiyo baada ya hivyo wakaamua sasa hawa Waarabu wajikusanye, mataifa ya Kiarabu yafutilie mbali Israeli, kusiwe na taifa linaitwa Israeli kama ilivyokuwa Massacre Wall Street Marekani, kwa sababu ile ilikuwa ni kwa ajili ya kuwafutilia mbali watu weusi kule Marekani, au kama ilivyokuwa Argentina mwaka wa miaka 1700, maana ndani ya Argentina kulikuwa na 50% ni watu weusi, 50% ni wazungu, lakini wakaamua kuwafutilia mbali wale watu weusi. Leo hii Argentina 97% ni wazungu, alafu hii 3% iliyobaki ni kabila zingine, sio weusi. Ni weusi waliochanganyikana, wengine Wahindi sijui na nani, ilikuwa hivi. Au kama Australia ilivyokuwa, kwa sababu Australia unajua ile ilikuwa ni nchi ya Aboriginals.
Australia.
Aboriginals, yes, watu weusi. Walikuwa ni watu weusi, eh?
Manake.
Walikuwa ni watu weusi, Aboriginals. Ni watu weusi waliokuwa wanaishi wapi? Walikuwa wanaishi Australia pale. Lakini Australia ni bara liko chini. Kwa huku Ulaya huku kama Uingereza, hasa nchi ya Uingereza, kulikuwa na wale wazungu ambao walikuwa ni wakorofi. Naweza kusema hivyo. Wale sasa yani ni makorofi na nini. Wakaamua hawa watu hebu tuwaondoe kwa sababu ni watu ambao watatuharibia nchi. Kwa wale jamaa wakaamua kuwachukua wapeleke wapi? Wawapeleke Australia. Walivyowapeleka kule Australia, wale jamaa wamefika wakuta kule kuna watu
Ambao ni black.
Yes, our black people. Ndo wakaanza kuwaua kwa namna, kwa njia nyingi nyingi, na hivyo miaka 1700 huko. Kwa leo hii ukiangalia bara la Australia ni bara la wazungu, sio watu weusi. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. So ni huruka ya baadhi ya makabila kuua makabila mengine. Ni nature tangu zamani. Ili wao waishi lazima wengine wafanye nini? Wengine wauawe. Kwa iko namna hiyo. Sasa unapoona Hamas wanapambana leo hii kuua Wayahudi 1400 na watu wenye mlengo wa kidini, kwa sababu hao Hamas wameenda wameua pale Wayahudi 1400. Umeona mpaka sasa idadi inayofikia. Alafu kuna watu wengine wenye mlengo wa dini wanawashangilia kuwa haijawahi kutokea eti Hamas kuua Wayahudi 1400. Hawa jamaa ni kiboko. Unaona watu wanashangilia hivyo kwa sababu wana milengo ile ya dini. Hawa jamaa ni kiboko, wameua watu 1400. Lakini tukumbuke kuwa hauwezi ukatatua changamoto kwa kuua watu wengine. Huo ni ugaidi. Huo ni unyang'au kama unyang'au mwingine. Ndio maana nikasema hapa mimi Bwana Diouf na wewe hapo, sisi, mimi na wewe, sisi sio wa Palestina, sisi sio Wayahudi, sisi ni wa Afrika. Unaona? Lakini tunaangalia huu mgogoro namna ulivyo, lakini pia kuendana na nini? Kuendana na historia. Kwa unaona wewe uwezo katatua changamoto. Sasa sawa, tunakubaliana. Unajua Israeli inatukalia kimabavu. Haya ndio sawa, tumekubali. Israeli hawa watuchukua ardhi yetu, sawa, tumekubali. Hawa Israeli ni hivi na hivi, sawa, tumekubali. Lakini je, we utaweza kutatua changamoto kwa kuua watu wengine? Hamna. Huo ni nini? Huo mimi niseme uwazi tu, huo ni unyang'au. Yani hilo sio la kulifumbia macho. Huo ni ugaidi. Kwa hiyo sasa unaona mfano, ndio maana unaona mataifa ya Ulaya pamoja na Umoja wa Mataifa walikuwa wameharamisha hii nini? Hii Hamas kuwa ni kundi la nini?
Lakini kwenye mataifa haya ambayo mataifa yanaongea nini, ambayo yanaongea yani haya mataifa ya Kiislamu, wao wanaona hawa ni mashujaa. Umeona, ndio maana unaona rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameongea akasema eti Israeli ni taifa la uhalifu wa kivita, lakini Hamas sio kundi la kigaidi. Ukaona vitu vya namna hii kwa sababu na wao. Kwa unaona kwa upande wa Israeli sasa hivi namba ya vifo imesimama, lakini upande wa Palestina yani Gaza watu wanaendelea kufa. Maana takwimu ni kwa upande wa Israeli wamekufa watu 1400 na imesimama. Lakini ukienda upande wa Palestina mpaka sasa tunavyoongea ni zaidi ya watu 6,000 wanakufa. Kwa ndivyo hivyo. Sasa na tumefika mahali tunasema hawa watu walitakiwa wajue kwamba huyu wanaenda kumkorofisha ni nani. Unakumbuka kipindi kile cha kwanza kabisa nilisema wahurumieni Hamas, wamekorofisha mahali ambapo sipo. Yani wanajua kabisa Israeli ni lidubwana likubwa lile. Wanajua kabisa Israeli ni joka la mdimu lile. Limekaa hivi linapiga piga miayo pale, wewe unaenda unalitupia mawe wakati huna mbio kulizidi. Umeona?
Likipiga hatua.
Likipiga hatua tu wewe hauko hapo. Umeona? Kwa ndo maana nikasema siku ile wahurumieni Hamas. Yaani tuweke mbali tuweke kando masuala ya udini au masuala ya kiimani au itikadi za imani, lakini tunaongelea uhalisia. Na siku ile niliongea, unakumbuka, kuhusiana na kuwa hawa watu wamekorofisha pabaya, hawa watu wamechokoza pabaya, kwa sababu wanasema once you are divided then you are weak.
Nakumbuka mwalimu.
Umeona? Kwa sababu wao hawa wanaenda kushambulia kwa kuvizia. Lakini angalia hawa, yani kile kitendo tu kilipotokea, taifa kubwa kama Marekani likasema mimi nasimama na Israeli kwa sababu huyu ni mshirika wangu wa nini, wa siku nyingi. Tukaona manuari za kivita, tukaona meli za kivita, tukaona madege ya kivita yameenda wapi?
Israeli.
Yameenda Israeli. Kama unajiuliza hii ni nini? Na rais wa nini wa dunia? Na rais wa dunia ni nani? Ni rais wa Marekani.
Marekani.
Yule ndo anafahamika kama rais wa dunia. Na alipofika Israeli akasema pelekeni moto zaidi. Hiki ndicho kilichotugharimu sisi wakati wa Osama bin Laden. Kwa hiyo unagundua hawa watu walikurupuka. Umeona? Hawa watu sawa, hata kama unadai amani, huwezi ukadai amani kwa kuua watu. No, manake wanatakiwa wakae pamoja kwa sababu hawa ni ndugu. Mimi na wewe Bwana Deogratias Festo tungetamani vita viishe jana, lakini wao wameamua kumalizana. Mimi na wewe ni nani hata tuseme hapana? Umeona? Tungetamani vita viishe jana, lakini hawa watu hawakujipanga. Juzi wameanza kuomba huruma ya Vladimir Putin. Juzi hapa Hamas hapo wameenda wapi? Wameenda Wameenda Urusi kwenda kuomba kuwa aende awasaidie, lakini ukumbuke kabisa Putin hawezi kuingilia hii vita.
Tena. Urusi.
Putin yeye anasimama kwenye nafasi kama msuluhishi. Yes, ndipo anaposimamia. Kwa sasa kwenda kumchokoza mtu kama Benjamin Netanyahu ni kitu hatari sana. Unajua Benjamin Netanyahu yule Naftali Bennett, waziri mkuu aliyepita Kabla Netanyahu alikuwa ni mtu anaamini katika diplomasia.
Kabla nani?
Lakini Netanyahu, yes, mazungumzo. Lakini Netanyahu linapokuja ni swala la kuichezea Israeli, atakusaka hata kama umeenda kuzimu. Atakutafuta mahali ulipo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kuwa hawa ndugu zetu hawa wa Palestina, hawa ndugu zetu hawa Hamas wamekosea. Yani tuongee tu kweli. Yani walichemka kile kitendo cha kwenda kuua kule. Kwa sababu ndivyo mi sina namna ya kuremba. Kama wewe labda unayo namna ya kuremba, unaomba unisaidie. Lakini ni ukweli kuwa wamechemka kwa sababu mahali walipokorofisha ni mahali pabaya. Ni mahali sio pazuri.
Okay.
Sasa turudi sasa kwenye hii historia.
Sawa.
Kurejea kwanza kwa Wayahudi katika nchi ya Palestina na kuundwa kwa taifa la Israeli.
Aha.
Yes, ndo turudi sasa hapo kwenye historia tuone, kwa sababu hivi vyote unavyoviona vina sababu.
Vinatuambiaje? Kuna sababu. Sababu mpaka kupigana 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 na nini hivi.
Yes, chini yake vina sababu. Ndio.
Kuna kitu kipo nyuma hapa pazia.
Yes, kuna vitu viko.
Ndio tutaka tukijue sasa mwalimu.
Sawa sawa. Sasa hii kwanza ni kutokana na manyanyaso, kuteswa na kubaguliwa kwa Wayahudi waliokimbilia barani Ulaya.
Aha.
Hali hii ikapelekea Wayahudi kuanza kufuatilia kwa ukaribu zaidi asili yao. Yes, umeona?
Wakaanza kutafuta Na hiyo ni mara baada ya kuona manyanyaso
kutafuta asili yao. Manyanyaso yamezidi. Ehe. Ndio wakaamua kutafuta asili yao. Ni wakati huo karne ya 19 ndipo wasomi wa Kiyahudi walipoona umuhimu wa wao kuwa na taifa lao katika ardhi yao ya asili ya mababu zao,
ambako hata wakienda kule hawawezi kuteswa tena.
Ndio, kwa sababu watakuwa wako kwenye ardhi ya mababu zao,
Asili yao, historia yao inasemaje?
Yes. Sasa mwandishi wa Kiyahudi ambaye nilikuwa nakuambia hapa habari zake, huyu bwana alikuwa anaitwa Theodore Heinz. Nafikiri amekuwa maarufu hapa. Alikuwa mtu wa kwanza kabisa kupaza sauti kuhusiana na swala la utaifa wa Kiyahudi, Jewish nationalism. Yes, huyu Theodore Heinz katika harakati za kimataifa ulikuwa mwaka wa 1896. Ehe. Sasa Theodore Heinz ambaye alishuhudia unyanyasaji mkubwa wa Wayahudi alishawishika kuamini kuwa Wayahudi hawangeweza kuishi salama nje ya taifa la kwao au nje ya taifa la babu zao. Kwa akaandika insha ese, umeona? Akaandika ese na kuandaa mikutano iliyochochea uhamiaji wa Wayahudi kutoka Ulaya kwenda katika ardhi ya Palestina ambayo kwa sasa ni Israeli. Ehe. So kabla ya harakati hizi za bwana Theodore Heinz ni Wayahudi 20,000 tu ambao walikuwa wakiishi hapo kwenye hiyo ardhi ya Palestina kabla ya huo mwaka Yes, 20,000 tu.
elfu ishirini tu. 20,000.
Yes, lakini hadi Adolf Hitler anafanikiwa kukamata idadi ya Wayahudi iliongezeka mara 8. Umeona Theodore Heinz ndio huyu hapa ambaye tunamuongelea.
Mwenyewe huyo.
Yes. Lakini pia harakati za Wayahudi kurudi katika ardhi ya Palestina zilichochewa zaidi na azimio, kama unafahamu azimio linaitwa Balfour Declaration la mwaka 1917, na huu ulikuwa ni mwishoni mwa vita vya kwanza vya dunia 1917 ilikuwa ni mwishoni
1918.
Yes, sasa huu ulikuwa ni mwishoni.
18, 18, yes.
Yes. Maana vyenyewe vimeisha 1918.
Mwishoni, mwishoni 1917. Ndiyo.
Sasa ilikuwa mwishoni mwa hivyo vita ndio vinaelekea kuisha.
1917.
Yes, kutamatika hivyo.
Sawa.
Ambapo utawala wa Uingereza sasa kupitia waziri wake wa mambo ya nje alikuwa anafahamika kama Arthur James Balfour. Ulitangaza huu nini utawala wa Uingereza. Yes, ulitangaza kuanzisha taifa la Wayahudi kwenye ardhi ya Palestina. Kupitia barua yake aliyoiandika kwenda kwa Lord Rothschild aliyekuwa kiongozi wa jumuiya ya Kiyahudi ya Uingereza. Ilikuwa inajulikana kama British Jewish Community. Yes, kwa nataka twende polepole na mimi nataka niongee polepole ili iweze kuingia. Sasa Waarabu waliona kumiminika kwa Wayahudi kama ni harakati za ukoloni kutoka Ulaya. Waarabu hawa.
Waarabu hawa.
Yes, pale Palestina. Wakaona kumiminika kwa hayo maelfu ya Wayahudi yes, waliona Yes.
Wayahudi kutoka Ulaya kuja Palestina.
Kuendekea pale Palestina pale.
Ndio.
Wakaona hizi ni harakati za ukoloni kutoka Ulaya. Kwa pande hizo mbili sasa za Wayahudi na za Waarabu ziliingia katika mapigano makali yaliyoshindwa kudhibitiwa na utawala wa Uingereza pale Palestina. Na hiyo ilikuwa mwaka 1947. Umoja wa Mataifa sasa ukapiga kura kuigawa ardhi ya Palestina kuwa nchi mbili. Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa.
Ukapiga kura kugawa Palestina kuwa nchi mbili.
Ipi na ipi?
Yeah?
Ipi na ipi?
Sasa ambayo ndio hizi sasa kama hivi Israeli na nini. We nisikilize.
Niko makini mwalimu.
Uko makini kabisa.
Niko makini sana.
Sawa. Kwa hiyo Yes.
ambapo sielewi nitakuuliza mwalimu.
Kwa Umoja wa Mataifa ukapiga kura kuigawa ardhi ya nini? Ya Palestina kuwa nchi mbili.
Ndio.
Wayahudi ambao idadi yao mpaka wakati huo ulikuwa ni 650,000 walikubaliana na uamuzi huo na kutangaza rasmi kuunda taifa la Israeli tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1948. Hawa Wayahudi ambao walikuwa ni 650,000.
650,000.
Yes, chini ya kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa David Ben Gurion ambaye alikuwa ndio mkurugenzi mkuu wa shirika la Kizayuni linaitwa World Zionist Organization, ambaye nadhani ndo alikuja kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Israeli. Kwa hiyo kama umenipata vizuri, hebu naomba unikumbushe. Nimekuambia kuwa Umoja wa Mataifa ukaamua baada ya zile harakati zile za kuona Wayahudi wanarudi pale.
Wayahudi wanarudi.
Yes, na hawa Waarabu wakaona kuwa hii ni nini? Ni harakati za ukoloni.
Za ukoloni kuja Palestina.
Kuja kutukoloni Palestina pale. Sasa ndo wakaamua sasa kuanzisha vita. Vita vile vikapigana, utawala wa Uingereza ulishindwa kufanya nini? Ku sustain ile vita.
Ndio.
Ndio baadaye sasa matokeo yake Umoja wa Mataifa ukapiga kura kugawa.
Kugawa.
Kwa sababu hawa Wayahudi wanasema tumerudi kwenye ardhi ya nani? Ya mababu zetu. Na ndo hii sasa nimekuambia hii, ukirudi kwenye historia yao wanarudi kwenye nini? Kwenye Biblia, lakini wao wana vitabu vyao hizo Talmudi, Tanaki.
Ndio, ndio.
Yes, yes, sawa.
Ulisema kipindi fulani.
Sasa Waarabu au Wapalestina ambao idadi yao sasa wao wakati huo ilikuwa ni idadi ya watu 1,200,000, waliuchukulia uamuzi huo kama mwendelezo wa mkakati wa muda mrefu wa Wayahudi kuwaondoa katika ardhi zao. Waliukataa mpango huo. Wapalestina walikataa.
Wapalestina hao. Baada ya Umoja wa Mataifa kupiga kura tu.
Kupiga kura kuwa wagawe mara mbili, Yes.
Watengeneze taifa la Israeli
Yes, wagawe mara mbili. Alafu wao Wayahudi wao walikubali huo uamuzi, waliukubali.
mara mbili. Lakini Wapalestina?
Wapalestina wao walikataa. Kwa huo ndio ukawa sasa mwanzo wa mgogoro wa ardhi unaoendelea mpaka sasa baina ya Wapalestina na Waisraeli.
I see.
Umeona nilikokutoa ili tujue sasa. Ndio ukawa mwanzo. Kwa wanamgambo wa Palestina wakisaidiwa na mataifa ya Kiarabu kama Misri, Jordan, Iraq, Syria walitangaza vita dhidi ya Israeli mnamo tarehe 15 mwezi wa 5, Tarehe 15 Mei 1948.
Nchi zote za Kiarabu.
Vita vilimalizika tarehe 10 Machi mwaka 1949. Unaona vimeenda muda mrefu, ni miezi kadhaa. Kwa Israeli hawakushinda na kunyakua ardhi zaidi kutoka mikononi mwa nani? Mwa Palestina, ambao wengi wao waliuawa na zaidi ya 700,000 waliuawa hao wa Palestina na kulazimishwa kuondoka katika ardhi zao hali iliyopelekea waishi katika makambi ya wakimbizi, tatizo ambalo hadi sasa bado halijapatiwa ufumbuzi mpaka leo hii.
Palestina. Wapalestina. Mpaka leo hii.
Jamani, hii ni historia, na wanakuambia historia ifanye nini? Historia haidanganyi.
Maana sasa watu ukijaribu kila mmoja kwa jinsi ambavyo anauchukulia mgogoro huu, anauchukulia katika dhana ya kidini.
Yes.
Pasipo kujua hata historia ilikuwaje kuwaje. Sasa kitu ambacho nimejifunza hapo mwalimu ni ukishajua historia kama ambavyo umedumu kuzungumza, hauwezi kusumbuka wala haiwezi yaani kwenye maisha huwezi kusumbuka.
Yes, yes. Ndio. Haiwezi kukusumbua.
Huwezi kusumbuka.
Yes.
Yaani historia ni muhimu sana.
Yeah.
Yaani the way ambavyo umeelezea walivyojua walivyotafuta historia yao Wayahudi ya kurudi kwao, na hiyo ni mara baada ya wao kuona manyanyaso na nini kule Ulaya.
Yes. Ulaya huko. Yes. Yes.
Sasa walivyoona kwao ni kule wakarudi.
Wakaamua kuja. Yes. Sasa mimi naomba niendelee.
Sawa mwalimu, endelea.
Hiyo ilikuwa hivyo. Sasa hadi kufikia mwaka huu, amini mwaka 2017, kuna idadi ya wakimbizi milioni 7 wa Kipalestina.
2017.
Kulikuwa na idadi ya wakimbizi milioni 7 ya Wapalestina sehemu mbalimbali duniani ambao Israeli ilikuwa imewanyima haki ya kurudi kwenye maeneo yao. Na yes, na katika vita hiyo Israeli iliongeza ukubwa, hiyo vita ambayo tunaiongelea, iliongeza ukubwa wa asilimia kutoka asilimia 55 hadi asilimia 77. Na Wapalestina walibaki na asilimia 23 tu ya ardhi inayojumuisha eneo la ukingo wa magharibi, yani West Bank, na ukanda wa Gaza, hiyo Gaza Strip. Na tukio hili linakumbukwa na Wapalestina kama Nakba. Hilo tukio hilo Nakba.
Sawa.
Nakba manake ni janga, catastrophe ndio linakumbukwa kwa Kiingereza.
Aha. Sawa.
Kwa hiyo hii waga wanasherehekea wao hiyo siku, kwa hiyo siku.
Sawa.
Sasa maeneo ya ukingo wa magharibi wa ukanda wa Gaza yalitekwa na Israeli mwaka 1967. Ukanda wa Gaza.
Ukanda wa Gaza kule Palestina.
Yes, katika vita ya siku 6 inajulikana kama Six Day War. Yes, kama umewahi kusikia hiyo.
Nilikuwa naisikia hiyo.
Kati ya Israeli na mataifa ya Kiarabu ya Misri, Lebanon, Jordan na Syria.
Lengo lilikuwa nini, mwalimu?
Lengo bado ni kutaka kurudisha ardhi yao. Hawa Palestina wao wanadai kuwa hii ardhi ni ya kwetu. Kwa vita vinaingia pale, wanapigana hivyo hivyo, wanapigana hivyo. Kwa Israeli iliruhusu sasa walowezi hawa wa Kiyahudi kujenga makazi katika maeneo ambayo makazi hayo yanachukuliwa kuwa sio halali na sehemu kubwa ya jumuiya ya kimataifa. Niendelee kidogo hapa.
Sawa, mwalimu, endelea.
Wapalestina hawa waliendeleza harakati za kujikomboa kwa kuanzishwa vyama vya ukombozi Palestina vya PLO ambayo ni Palestine Liberation Organization.
Palestina huko. Nilikisikia hicho chama.
Umewahi kukisikia? Kilichoanzishwa tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 1964 chini ya Yasir Arafat. Mtaalamu huyo nafikiri umewahi unamfahamu Yasir Arafat.
Yes, ndio.
Sasa hivi PLO inaongozwa, nafikiri mpaka sasa itakuwa ni Mahmoud Abbas.
Mahmoud Abbas, kiongozi wa mamlaka ya Palestina.
Yes, Mahmoud Abbas, yes. Ndio kiongozi wa PLO ambayo ni Palestine Liberation Organization.
Niko naitazama hapa kirefu chake.
Yes. Sasa chama kingine ni Hamas kilichoanzishwa mwaka 1987.
Kwa hiyo vyama ni hiki chama ni PLO na Hamas.
Hamas. Yes, lakini kwa sasa hii PLO nafikiri ndio wanaita Fatah. Yes. Kwa hiyo chama kingine ni hiki sasa cha nini? Cha Hamas ambacho chenyewe kilianzishwa mwaka 1987 chini ya Ahmed Yasini na Abdel Aziz Al Rantisi. Kwa sasa chama hicho kinaongozwa na Ismail Hania, waziri mkuu wa zamani wa Palestina.
Okay.
Yes, na chama cha Hamas kimejizatiti zaidi katika eneo la ukanda wa Gaza, wakati chama hiki kingine kikiwa na ushawishi mkubwa, yes, kwenye eneo la ukingo wa magharibi wa mto Jordan huko West Bank. Yes, huko eneo la ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Kwa lazima tuweze kuelewa hivi vitu. Sasa kutokana na kuimarika kwa harakati za mashambulizi ya Hamas kupitia tawi lao la kijeshi linajulikana la Izzuddin Qassam Brigade linaloongozwa na makamanda shupavu kama vile Mohamed Deif. Umeona, ndo kamanda huyu ambaye anatafutwa naye kweli kweli na Israeli. Makamanda wenyewe hao hapo wamewekwa hapo. Unaona? Na huyu wa katikati huyu, Ya, juu chini, katikati chini.
Huyu wa juu?
Huyu ndo alienda sasa Urusi, ndo mjumbe alienda Urusi. Kwa hawa ndo makamanda wenyewe hawa. Lakini Mohamed Deif, kama unaangalia upande wako, kama unaangalia TV yako, mkono wako wa kulia.
Wa kulia, wa juu ya chini.
Yes, wa chini.
Wa chini.
Yes, ndo anajulikana kama Mohamed Deif. Lakini kuna picha yake nyingine hii huko nafikiri wameiunganisha tu. Hii huo upande wa chini, upande wa kushoto.
Wa chini Upande wa kushoto.
Huyo ni Mohamed Deif. Yes, kwa hiyo hawa sasa huyu Mohamed Deif na Marwan Issa dhidi ya walowezi wa Kiyahudi huko Gaza. Israeli ililazimika kujiondoa Gaza na kubomoa makazi yote ya walowezi wa Kiyahudi. Na hatua hii iliipa Hamas hatamu ya uongozi katika ukanda wa nini? Ukanda wa Gaza. Ndio maana siku ile nilikwambia Gaza hii inaongozwa na nani? Inaongozwa na Hamas. Wao ndo wanaongoza pale.
Kile chama kile.
Na ndio hawa sasa wameenda kunini?
Kuivamia Israeli.
Kuivamia Israeli na kuua Wayahudi kule.
Okay.
Na hiki kilikuwa ni chama na mpaka sasa ni chama, lakini huku Umoja wa Ulaya wamekitambua kama kundi la maharamia. Ni kama kundi la manyang'au.
Sio chama
Sasa hivi sio chama hiki. Kwa upande ule wa Ulaya. Yes, ndio maana unaona sasa mtu kama rais wa Uturuki anaitwa nani?
Recep Tayyip Erdogan.
Erdogan. Yes, yeye amesema kuwa hawa sio kundi la maharamia, ila hawa ni wapigania uhuru, ni wanajihadi hawa.
Hatari sana.
Kwa ni vitu vya namna hiyo. Kwa sasa hata hivyo, tangu mwaka 2005 Israeli kwa kushirikiana na Misri zimeendelea kuiwekea vikwazo Gaza kwa kuwekea mzingiro wenye lengo la kuzuia uingizaji wa silaha na harakati za wapiganaji wanaoingia na kutoka kwenye eneo hilo. Ndio maana unaona hawa Gaza wanaona mbona hatuko huru, kwa sababu wamewekwa kama kwenye mzingiro hivi. Unaona? Na mzingiro huo umeleta madhara makubwa sana kwa wananchi wa Gaza. Umeona, kwa wananchi wa Gaza na kulifanya eneo hilo kukosa mahitaji muhimu ya kibinadamu kama mafuta, nishati ya umeme na uagizaji wa bidhaa za viwandani kutoka nje. Historia, ukumbuke historia haidanganyi.
Haidanganyi.
Tuendelee kidogo.
Sawa.
Sasa kujitoa kwa Israeli kutoka ukanda wa Gaza ilikuwa mwanzo wa taifa hilo la Kiyahudi kuanza harakati kubwa za ujenzi wa makazi ya walowezi wa Kiyahudi katika eneo la Ukingo wa Magharibi, ambayo ni West Bank, ukiwemo mji wa Jerusalem Mashariki ambao Wapalestina wanatarajia kuwa ndio utakaokuwa mji mkuu wa taifa lao wa Palestina, Yerusalemu Mashariki.
Sawa.
Yes, ambako ndiko huko sasa kuna ule msikiti pia wa Al-Aqsa. Na hadi Yes, wanatarajia kuwa hii Jerusalem Mashariki ndio utakuwa mji wao mkuu baada ya kushinda hivi vita ambavyo sasa wanaamini kabisa watawafutilia mbali Wayahudi, jambo ambalo kiuhalisia ukiliangalia haliwezekani.
Ndio imani yao hiyo. Jerusalem Mashariki mji mkuu Ni haliwezekani.
2017 idadi ya walowezi wa Kiyahudi katika eneo hiyo lilikuwa limefikia watu 500,000, ambapo Israeli ilisisitiza kuwa Jerusalem, ukiondoa yani Jerusalem kamwe haitagawanyika na ndio mji mkuu wao wa milele. Hawa waliongea nini hawa Waisraeli? Sasa ukiondoa Marekani ambayo Disemba 2017 kupitia aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump alitangaza rasmi kuitambua Yerusalemu kama mji mkuu wa Israeli na kuagiza ofisi na ubalozi wa Marekani zihamishiwe mjini Jerusalem kutoka jijini Tel Aviv.
Tel Aviv.
Yes. Na bado jumuiya za kimataifa zikawa zimeendelea kuto kutambua huo msimamo wa Israeli, ambapo nchi nyingi zilikuwa zimefungua ubalozi wao wapi? Tel Aviv. Jerusalem.
Ndio.
Yes, lakini Donald Trump mtata huyo alisema moja kwa moja mimi ninatambua yes, Jerusalem ndio mji mkuu wa nini wa Israeli.
Nina Jerusalem ndio mji mkuu wa Israeli. Sawa.
Sasa eneo la West Bank lina kumbukumbu muhimu sana kwa dini za Kiyahudi.
Ah.
Eneo la West Bank, dini za Kiyahudi, dini za Kikristo na dini za Kiislamu. Na hii ni kutokana na kuwa na urithi wa maeneo matakatifu kwa dini hizo kama vile msikiti wa Al-Aqsa ambao unajulikana kama The Dome of the Rock na Haram al-Sharif Temple Mountain, Mount Temple Mount inajulikana hivyo, inayopatikana mjini Jerusalem. Lakini pia kuna church, kuna kanisa liko pale maeneo ya pale na maeneo mengine ni msikiti wa Ibrahim, maeneo mengine Cave of the hiyo nini, msikiti wa Ibrahim mjini Hebron na Church of Nativity mjini Bethlehem ambako ndipo inasemekana Yesu Kristo alikuwa amezaliwa.
Jerusalem pale. Sawa.
Ehe.
Mji alikozaliwa Yesu.
Yes, alikozaliwa Yesu Kristo.
Sawa, sawa,
Ndio maana nikasema eneo la West Bank lina kumbukumbu muhimu sana kwa dini zote tatu, dini ya Kiyahudi, dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu. Kwa ndio maana unaona wote wanapapigania pale.
Kuna kitu ambacho Palestina hatuweza kufanikiwa.
Ehe. Sasa ndivyo hivyo, lakini kuna watu ukiwasikia wanakuambia hii vita kwa uwezo wa Mungu atashinda. Utasema ni sawa, ni sawa kabisa, tunajua Mungu ni Mungu mkuu.
Kabisa kabisa.
Na kuna watu wengine wakawasema ardhi ni ya Mungu. Sawa, sasa kama ardhi ni ya Mungu, kwa nini unaenda unanunua? Nikatia hapa kiwanja cha miguu 10 kwa 20.
20 kwa 15.
Sasa unanunua ya nini wakati ya Mungu? Si uende ukajenge hapa kama ni ya Mungu.
Ufahamu tu mwalimu.
Ufahamu, yes.
Ni kweli mwalimu.
Ukikosa ufahamu ni jambo ambalo kidogo
Umekosa kila kitu.
ni jambo ambalo kidogo linakuwa
Ardhi ya Mungu wakati mimi nimenunua.
ardhi ya Mungu wakati mimi nimeinunua. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho sasa kinachoendelea kupitia hii historia niliyokupa Bwana Deogratias Festo, ni kuwa wao Wayahudi historia yao inadai kuwa walivyokuwa wametoka huku Ulaya, kwa sababu huyu Theodor Herzl yeye alikuwa ni Austria Hungary na baba yake alikuwa ni Myahudi Austria Hungary.
Walikuwa wamechanganya.
Yes, amechanganya, lakini akaona yale manyanyaso, namna wanavyonyanyasika, namna wanavyoteseka na nini, akasema no, lazima tuna mahali ambapo sisi tuna. Na unajua Wayahudi kwa asili wao ni bright kichwani, au Wayahudi, yes, wana akili kichwani, au tuseme Waisraeli, kwa sababu ukisema Wayahudi, Uyahudi ni dini, lakini wacha tutumie tu hivyo, tukisema Waisraeli wao wanaamini kuwa ni wako bright kichwani.
Wayahudi. Sawa. Ni dini. Tuseme Waisraeli.
Kwa hiyo wanasema Historia inasema kwenye zile shule walizokuwa wanazisomea au walikokuwa wanasoma, yaani unakuta labda watoto kama wako labda 25 darasani, mtoto wa kwanza mpaka wa 10 nafasi hiyo itashikwa na Wayahudi, alafu kuanzia 11 ndo hayo mataifa huko waliko huko. Kwao wakawa hawapendwi. Ndo maana unaona hata historia yenyewe ikienda kwa Adolf Alois mwana wa Hitler ambaye ndo aliuchezesha ulimwengu sindimba, ukienda kwenye ile historia inasema kuwa huyu Adolf Hitler alikuwa anawachukia kwa asili kabisa, anawachukia nani?
Adolf Hitler.
Yes, alikuwa anawachukia Wayahudi kwa sababu Adolf Hitler hakuwa Mjerumani, ukumbuke. Yes, Adolf Hitler alikuwa ni Austria Hungary.
Sawa.
Lakini imekuwaje amekuwa rais wa Ujerumani?
Imekuwaje kuwaje?
Wakati yeye alikuwa ni mtu wa Austria Hungary. Ukumbuke vita vya kwanza vya dunia waliungana. Yes, waliungana. Na Adolf Hitler alikuwa ni kijana yuko kule mbele kule kwenye uwanja wa vita kule na hivi na hivi, akapata shida ya macho. Adolf Hitler alipopata shida ya macho kwa sababu ya yale makemiko na hivyo, alilala kitandani miaka hii miwili.
Miaka
Baada ya kutoka kitandani anakuja anaambiwa, anauliza vipi? Anaambiwa tumeshindwa vita. Ambia hapana, vita hatujashindwa.
Baada ya kutoka kitandani.
Sisi bwana tumesalitiwa. Na aliyetusaliti ni Wayahudi. Sasa ndo akasema, maana sasa wakati anarudi hivi hiyo Ujerumani, kwa sababu walikaa kufanya evaluation, umeona, ya vita, kujua okay ni nini kilichosababisha vita. Wakagundua sosi kubwa ya vita vya kwanza alikuwa ni Mjerumani, ndo amesababisha vile vita vya kwanza. Kwa hiyo ikabidi sasa kama kumpa adhabu Ujerumani, walimnyang'anya makoloni. Adhabu ya kwanza.
Mjerumani.
Yes, Mjerumani.
Sawa.
Adhabu ya pili Ujerumani ikaamuliwa ilipe fidia kubwa kwa sababu yeye ndo amesababisha vile vita vya kwanza vya dunia. Adhabu ya tatu waliigawa Ujerumani vipande vinne. Alafu wakaipunguzia nguvu kijeshi, yani kutoka sijui ngapi huko wakaacha wanajeshi 200,000 tu. Adolf Hitler akaona this is not fair. Kwa nini hao jamaa watufanyie hivi? Adolf Hitler sasa pale, ukumbuke sasa hapa anayeendesha huo muziki ni nani? Ni Mwingereza sasa hizo. Na Uingereza wao walikuwa wako watatu. Yuko Uingereza, yuko alikuwa ni Ufaransa, alikuwa na nani? Na Mrusi. Ndio wamepigana. Huku upande wa pili hii alliance nyingine wao wameungana wako watatu pia, kuna Ujerumani, kuna Italy na Austria Hungary.
Hungary.
Lakini kwenye hivi vita vya kwanza vya dunia, hivi vita vya kwanza vya dunia, Marekani hajapigana. Ye Marekani anachofanya yeye ni supplier. Anawauzia silaha na kuwakopesha.
Piganeni.
Ndio, na hapo ndipo Marekani alipotengenezaga uchumi wake sana. Na Marekani ukumbuke ndoto yake ilikuwa ni kuwa super power siku zote. Kwa hiyo ndipo hapo Marekani alipotengeneza nini? Uchumi wake akawa ni taifa lenye nguvu. Na watu wakasema kwa nini Marekani amekuwa super power all the time? Ni kwa sababu vita vya kwanza vya dunia yeye hakupigana. Sasa hawa wakina nani hawa wengine hawa wakina Waingereza, Mwingereza, ile alliance ambayo Mfaransa, Mwingereza na Mrusi.
Mfaransa. Na Mrusi.
Wao hawa ilibidi wakope kutoka nini? Marekani.
Marekani.
Silaha na nini na kila kitu. Kwa hiyo kumwambia Ujerumani alipe fidia, manake ile atakayolipa ndio itakayoenda kulipa deni la wapi? La Marekani. Ndio Adolf Hitler akaona hii sio sawa, nyinyi mnatuonea. Hamwezi nyinyi mkatuambia hivi. Umeona? Na pale wakawa wamemweka sasa kiongozi ambaye kiongozi huyu anafuata matakwa ya nani? Ya kule Uingereza. Sasa Adolf Hitler akajaribu kupindua ilo jaribio likashindikana. Liliposhindikana lile jaribio, Adolf Hitler akakamatwa na wenzake, fungwa gerezani. Wakati amefungwa kule gerezani ndo akaandika vitabu, mkinichagua mimi kuwa rais wa hii nchi nitafanyia hii nchi moja mbili tatu. Sasa unajua kwa kawaida ya watu wakiwa wameshachoka watachagua mtu yeyote tu wanayemuona huyu anaweza kutufaa. Ndio basi pale mpaka nani huyu Adolf Hitler anatoka gerezani, wasema alikuwa ni mzuri sana kwenye masuala ya jukwaa la siasa. Kapiga kampeni na nini ni nani? Akawa ni rais wa taifa la nini?
Ujerumani.
La Ujerumani. Na pale sasa Adolf Hitler akaanza kuzalisha bidhaa Fujo. Umesoma kwenye historia kuna kitu kinajulikana kama overproduction ambayo ilipelekea kwenye nini Great Economic Depression, kuanguka kwa uchumi duniani, kwa sababu vitu vilizalishwa vingi alafu havina mahali pa kunini pa kuuzia.
Depression,
Kwa hiyo ndio ikawa namna hiyo. Kwa Adolf Hitler sasa alipokuja akasema mimi nitaanza na nani? Nitaanza na Wayahudi. Kwa sababu hawa Wayahudi walitusaliti. Na Wayahudi hawa wao hawakushiriki kwenye vile vita vya kwanza vya dunia. Hawakushiriki. Kwa nini? Kwa sababu kila wakinini wanaona mbona kama tunatengwa. Lakini ukumbuke by that time Wayahudi hawa ndio walioshikilia mifumo yote ya Ulaya. Kama kipindi kilichopita nilivyokuambia.
Kweli.
Wayahudi hawa ndio wameshikilia nini? Hii mifumo yote ya kiuchumi ya Ulaya, kwa sababu wao walipofika kule wakaona hao wazungu ni kama kidogo akili hazijakaa sawa, wao wakaamua sasa waanze kufanya nini? Kushika maeneo muhimu. Ndio waanzilishi wa mabenki duniani. Wayahudi hawa ndio waanzilishi wa mifumo ya kodi duniani. Wayahudi hawa ndio familia zao, familia tajiri duniani. Kama ukiangalia hizo familia na Rothschild family na familia zingine ndizo hizo. Kwa hiyo mpaka hapo sasa yeye huyu Hitler alitangaza kuwa hawa ndio wamefanya nini? Wametusaliti. Ndio pale akaanza mauaji ya nini? Mauaji ya Wayahudi. Ndio Wayahudi sasa, ukumbuke tumemwongelea Theodor Heinz mwaka 1896 ameandika insha kupeleka umoja wa nini? Umoja wa Mataifa. Na kipindi kile ulikuwa hauitwi hivyo Umoja wa Mataifa. Lakini wameandika kupeleka kule huo umoja wa nini wa Mataifa. Yes, na Mwingereza hapa na hivyo na hivyo. Lakini ile Zion Movement, mwanzilishi wa hiyo Zion Movement alikuwa ni nani? Alikuwa ni huyo Theodor Heinz ambaye ndio alikuwa mwandishi na hivyo akaandika hiyo yes. Lakini ukumbuke alipoondoka huyu, alipokufa huyu Theodor Heinz, manake baada ya kufa wale watu wakasahau, hawa Wayahudi wakaacha, wakaendelea na mambo yao. Lakini wanarudi kidogo kidogo, lakini sio sana. Unaona, ndio maana vita vimeamka huko Ulaya huko na nini. Nimekuambia kuanzia miaka 1922 Wayahudi wameanza kuwepo hapa wapi? Hapa hapa Palestina.
Palestina.
Lakini wameingia pale ni kama mgeni anavyokuja. Wameingia wananunua ardhi kutoka kwa nani? Kutoka kwa Wapalestina. Wapalestina waliokuwa hawajiwezi, Wapalestina masikini.
Ndio.
Wale jamani hapa ni kwetu.
Mtu anakuja kununua ardhi na kuaje? Namuuzia tu mwalimu.
Ndio. Sasa sisi ni ndugu jamani, ndugu zenu. Oh, ndugu zetu, mmetokea wapi nyinyi? Ah, sisi mmetusahau jamani, tuliondokaga hapa miaka mingi kweli. Tuliondoka hapa na vita. Ah, karibuni. Haya, asanteni. Wakakaribia pale. Bwana, tuuzieni ardhi basi. Ndio wanakuja kushangaa ardhi kwanza, nyumba zinaanza kujengwa kwa mijengo ya Ulaya. Mjengo wa kisasa wa Ulaya. Maana Waarabu wana namna wanavyojengaga nyumba zao. Nikawashangaa majumba yanajengwa kama Ulaya. Wanakuja kuangalia hivyo, jamani hapa ni vipi hapa tena? Ndio sasa unaona Adolf Hitler amekuja kuliamsha, ndilo likawafanya sasa wale Wayahudi kule waanze kukumbuka nini? Kumkumbuka babu yao yule Theodor Heinz. Na Theodor Heinz aliwaambia siku taifa likianzishwa la Israeli, naomba msiache mifupa yangu, kwa sababu alizikiwa huko Austria Hungary. Na ukweli Wayahudi uone ni watu wa ajabu, walifukua ile mifupa wakapeleka wakaizikia Israeli. Kama Yusufu, unakumbuka Yusufu alipokuwa Misri, aliwaambia Wayahudi kuwa kuna siku moja Mungu atakuja awatoe hapa awarudishe kwetu kule Israeli. Kwenye taifa letu kule. Kwa hiyo na kweli hiyo miaka imepita kama miaka 400 na Misri hapa unajua walikuwa na ile teknolojia ile ya kuhifadhi nini?
Kuhifadhi miili.
Miili ile tunaita mummies technology.
Ndio.
Yes, kwa wakamhifadhi vizuri na hivyo. Imepita hiyo miaka, wakati wanaondoka hawakuacha lile sanduku. Walichukua na ile mifupa ya Yusufu wakaenda wakaizikia wapi? Hapa Mashariki ya Kati. Kwa naye Theodor Heinz naye aliwaambia hivyo hivyo kuwa msiache mifupa yangu huku, mkanizikie wapi? Mkanizikie kule nyumbani. Na kweli baada ya taifa lile kuanzishwa la Israeli wakaenda wakamzikia kule Israeli. Kwa hiyo hii ni sehemu moja ambayo tumeendelea hapa Bwana Deogratias Festo, na tutaendelea sasa wakati mwingine tutaangalia, je, hawa Waisraeli wataendelea kuikalia ardhi ya Palestina milele?
Ndicho kipengele ambacho tutakuja nacho kitakachofuata wakati mwingine.
Tutajua wiki ijayo.
Yes, tutajua wiki ijayo. Lakini mimi nipende tu kusema sisi hatusimami upande wowote. Sisi tunasimama upande wa kuwaombea ndugu zetu wote kwa pamoja, kuwaombea Yeah, kuwe na amani pale.
wote pamoja, Ili kuwe na amani. Sawa.
Yes, kwa sababu hawa mwisho wa siku ni ndugu. Umeona wewe mwenyewe tumesoma kwenye Biblia imetuambia nini? Huyu Ibrahimu ndio baba huyu Ibrahimu, na ana watoto wengine pale wametajwa majina wote kwenye ile Mwanzo 25. Wote hawa watoto wa Ibrahimu ni uzao wa nani? Uzao wa mzee Ibrahimu, baba mmoja. Lakini pale Ndio.
Ya nini kupigana?
Lakini pale aliponunua yeye Ibrahimu alimrithisha mwanaye Isaka. Umeona, hawa wengine akawaambia nyinyi nendeni huko. Biblia ndio maana inasema akawapa zawadi. Na hizo zawadi wakuta ni viwanja aliwanunulia huko na hivyo.
Chukua hiki hapa, chukua hiki hapa, chukua hiki.
Chukua hiki, yes, we jenga pale, we jenga pale, lakini hapa ambapo mimi baba yenu nilikuwa nakaa, hapa atakaa mwanangu huyu Isaka.
Basi.
Kwa sababu Isaka yule ndio uzao au kizazi kilichokubaliwa.
Isaka atakaa hapa.
Ndio maana unaona habari huku kwenye Biblia ukiangalia inaenda tuna nani? Na Isaka, Isaka inakuja. Maana Ishmaeli hatumuoni sana. Sio kwa Ishmaeli sio mtoto wa nani? Wa Ibrahim. Ni mtoto wa Ibrahim tena aliyebarikiwa. Umeona? Ukisoma ndugu yetu anayetufuatilia atasoma yeye mwenyewe kitabu cha Mwanzo sura ya 16. Utaona namna ambavyo pale malaika anavyomwambia na namna ambavyo mzee Ibrahimu alimbariki kabisa huyu mtoto wake ambaye ni nani? Ni Ishmaeli. Hawa ni ndugu, hawafai kupigana. Okay, kuna watu wanadai kuwa ili taifa la Israeli la sasa sio lile la zamani.
Kivipi?
Kuna watu tumewahi kuwasikia na hata hapa tumewahi kuulizwa maswali kwa mbona inaaminika hili taifa la sasa sio la wale wa zamani. Na mimi niseme hivi, kama hili taifa la sasa sio lile la zamani, pia hata hawa Wapalestina wa sasa sio wale wa zamani, kwa sababu vizazi huwa vinapotea.
Vinapotea.
Yes, vizazi huwa vinapotea. Ndio maana mtu mmoja aliandika kitabu kinachosema the 13 tribe. Yaani akimaanisha kabila la 13. Yaani akimaanisha hawa Wayahudi walioko pale ni kabila la 13, sio ni nje ya yale makabila 12 ya nini? Ya mzee Yakobo. Kwa hiyo kama tukisema hawa Wayahudi walioko pale sio wale Wayahudi halisi, pia Wapalestina pia walioko pale watakuwa pia sio Wapalestina halisi, kwa sababu itakuwa kwenye vizazi vyao walipotea. Mimi nimalizie kwa kusema hivi Bwana Deogratias Festo, tunaona hata katika Biblia ukiangalia Isaka si alikaa hapo kibiblia kabisa. Hata ndugu zetu wa nini Waislamu nafikiri wanajua hiyo msahafu. Kuna Ishmaeli, kuna Isihaka.
Kuna Isihaka, tunatamka hivyo.
Sawa. Sawa. Okay, tuangalie sasa upande wa nini? Upande wa Biblia. Huyu mzee Isaka si alikaa pale? Vipi wenyeji wa pale walimwambia nini? Walikuja kufanya naye amani. Walikuja wakawekeana amani. Iko imeandikwa kwenye Biblia. Sasa Bwana, tumeona wewe Mungu wako ni Mungu mkubwa. Kwa hiyo tunaomba sisi tufanye nini? Tufanye amani. Wakawekeana kweli. Hamtanivamia. Ambia bwana sisi hatukuvamii. Na basi na mimi sintawavamia. Kwa wakawekeana amani, wakaishi kwa amani. Sasa hawa kama ndio watoto wao na wale na hawa Wayahudi na hawa Wapalestina walioko pale wanashindwa nini kuapply ile method ya Isaka? Kwa sababu Isaka yuko pale, wanajua kabisa huyu kumpiga hatumuwezi. Walikuwa wanaelewa kabisa. Wale watu walikuwa wako smart kichwani. Wajua huyu kumpiga hatumuwezi. Sasa hawa Hamas wanaoenda kuvamia kule, kwenda kuua watu, kwenda, ulitegemea Israeli afanye nini?
Aache tu akae kimya.
Aache tu akae kimya. Sasa ndo huku duniani unasikia oh, free Palestina. Sasa kivipi?
Yaani univamia afu ndo uanze kusema free Palestina.
Umeona? Sawa, tumekaliwa kimabavu, tunajua. Tunaonewa, ndio tunajua mnaonewa. Sijui hapa umeona wametuzingira, sawa, tunayajua hayo. Lakini mngetafuta njia nyingine. Ikifika mimi bwana Deogratias Festo ni mtu upande wa kuua watu, alafu akatumia vitabu vya Mwenyezi Mungu, mimi nasemaga kabisa hapana, Mungu huyo hafai. Lakini tukumbuke kabisa sio vitabu vya Mwenyezi Mungu vinavyotuma watu wakaue watu. Hapana, kwa sababu Yesu anasema amani ninawapa, amani niwapayo mimi sio kama ya nini, sio kama ya ulimwengu. Huyo ni Yesu Kristo. Lakini msaafu mtakatifu unasema kuua ni rahisi kuliko kuua ni rahisi kuliko kuuisha, ila Allah ndiye atiaye uzima. Kwa hiyo sio, mimi siamini kama ni watu wametumwa kule alafu tukae tu. Ndio maana unaona huu mgogoro, kuna mtu mmoja alisema hauhusiani na dini, Lakini nikuambie ukweli, umeingizwa mambo ya kidini. Kwa nini umeingizwa mambo ya kidini? Ukiangalia huku duniani watu wanaoandamana duniani yani wanaoandamana kuwa Palestina inaonewa, ukiangalia asilimia kubwa sana wako kwenye mlengo wa nini? Wa kiimani. Ndio maana unaona hivi. Kwa hiyo hawa wakae, hawa ni ndugu, wanatakiwa waongee, ni ndugu wa baba mmoja. Kwa nini waendelee kupigana? Kwa nini wauane? Kwa nini kuwe na mauaji? Kwa nini? Umeona? Kwa hiyo ndivyo hivyo, lakini tunajua kabisa Israeli kwa kweli lile ni lidubwana, haliwezekaniki. Alafu lina mshirika ambaye ni jidubwana. Umeona?
Sawa sawa. Haya, mwalimu, wakati unazungumza nilikuwa nafuatilia ulivyosema ule mstari wa 16 Mwanzo sura 16.
Sura ya 16. Yes.
Niko nasoma kuanzia mstari wa kwanza napitia pitia kwa juu juu. Mimi nimekuja kumuona Abraham jinsi alivyokuwa alivyopata ule mtoto.
Yes.
Nimeona bwana Ishmaeli, ndio.
Ishmaeli yule ndio amepatikana. Na yeye ni mtoto amebarikiwa na Mungu kabisa.
Ndio.
Kabisa.
Sawa.